Mwe mma gwitu.
Mama, mbona umewahi kurudi kanisani?
Eh, nimewahi kurudi.
Kwa nini sasa?
Ah, mma bagutu, mchungaji amenikera.
Vipi tena?
Toka nimefika anahubiri Kiingereza. Toka nimefika anahubiri Kiingereza. Unaona, mpaka nikajijua niko Ulaya.
Tena?
Natoka nje naangalia, nipo pale pale Tanzania. Holy Spirit fire. Nikamwambia jamani, kama yupo huyo Holy Spirit fire, mumuite aje. Anahubiri tu Kiingereza. Mimi madeni ya vikoba na Kiingereza wapi na wapi. Vidonda vya tumbo vikaanza kuniuma, mimi nikaondoka. Anahubiri tu Kiingereza. Baadaye nikasikia mama wa maparachichi anapita nje, maparachichi. Nikatoka niangalie. Nikawa najiuliza, sasa huyu mama wa maparachichi amefuata nini Ulaya? Kutoka nje, kumbe tuko Tanzania. Ndio katuhubiria Kiingereza, madeni ya vikoba, sijui mimi hapana we. Vidonda vya tumbo vikaanza kuniuma nikaondoka.
Du, alafu mama, mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Eh.
Unataka kumuona?
Nataka kumuoa yule dada wa pale juu yule.
Yule wa pale juu Pendo?
Eh.
Yule mwenye macho makubwa?
Ndio huyo.
Hapana we, yule anaweza kaiona kesho. Macho yote yale.
Basi Janeti mama.
Janeti yule mwenye miguu mirefu?
Eh.
Yule ambaye anaweza kakimbia hapa mpaka kesho kutwa?
Ameanza.
Eh, hapana, yule kesho kutwa anafika yule, ile miguu. Miguu mkubwa vile. Mtu anavaa kiatu namba 50. Mma ba kutu hapana.
Na Sofia je?
Umeanza na vibonge vyako. Una kitanda cha kumlaza yule kibonge vile?
Hapana, mbona sio kibonge?
Una kitanda cha kumlaza kibonge yule vile?
Hapana.
Kama umechongesha kitanda chako labda. Yule hapana, tutakuchagulia tu wenyewe, subiri, tutakutafutia tu wenyewe. Eh.